Akaacha sululu, akaacha kila kitu hapo, alafu akaondoka kuchukua mwili waje wazike hapa. Wamechukua mwili kuleta hapa, akakuta hakuna kaburi, hakuna hata alama waliochimba, hakuna chochote. Kumbe jamaa ameshaondoa hapo kaburi walipoliacha, amepeleka kuchanganya kwenye makaburi ya zamani. Katikati ya makaburi ya zamani huko ndio amechanganya ile shimo, hapa halipo. Alafu unasema shetani kadogo kadogo, wachawi watashindwa na kulegea. Huo hawawezi wakalegea kwa maneno ya mtu yeyote. Kinachowalegeza ni jina la Yesu Kristo ambalo jioni ya leo tunalihubiri hapa, ndicho kinalegeza wachawi, ndicho kinawafanya washindwe, wanakosa nguvu na matumaini, maana Yesu Kristo ndiye kiboko chao. Nje na Yesu utakufa, nje na Yesu utalogeka, nje na Yesu hautapona, nje na Yesu hautakuwa huru. Yesu Kristo akiingilia kati, matendo yake ni ajabu, atakushangaza, atakustajabisha, atayaponya maisha yako. Jioni ya leo, chukua jina la Yesu litakuwezesha. Chukua jina la Yesu litakuweka huru. Chukua jina la Yesu litakuponya. Haleluya, haleluya! Jina la Yesu liko tayari kuyageuza maisha yako. Jina la Yesu liko tayari kuyaponya maisha yako. Jina la Yesu liko tayari kukubariki leo. Nami ninatangaza kwa jina la Yesu, maisha yako yabarikiwe, yainuliwe. Hata kama wanasema hapana, mimi ninasema ni ndio, utainuliwa tena kwa jina la Yesu aliye hai. Kama anaweza kuinua kaburi akalipeleka kule, mimi hata wangechimba shimo tu hapo kwamba hebu litowe hapa, zaidi ya kulifukia pasawazishwe, haiwezekani. Nafikiri hata wasomi waliopo hapa Dar es Salaam hawezi akafanya jambo lolote shimo likafukiwa pale, lakini yule mchawi yeye hakufukia, kanyanyua peleka kule pakabaki kama palivyo. Chezea wachawi wewe, wana nguvu kuliko mtu anavyofikiria. Wanatumia nguvu ambayo haiwezekani hivi hivi, lakini ukiwa ndani ya Yesu, hata wangejikusanya wachawi wa Bagamoyo na Tanga, wachawi wa Bukoba na Kagera, wakaandamana kuwa kitu kimoja, washindane na wewe, lakini ukiwa na Yesu hawatakushinda. Hata jioni ya leo waliopanga kushindana na wewe, kiboko chao ni Yesu Kristo, yuko mahali hapa. Hata kama wanataka kukumaliza leo, hautamalizwa na nguvu za shetani, hautamalizwa na mapepo, hautamalizwa na magonjwa, hautamalizwa na laana. Yuko Yesu Kristo aliye hai. Hata jioni ya leo yuko tayari akutendee, atayabadilisha maisha yako, atayageuza maisha yako, atakuweka huru. Haleluya, haleluya, haleluya! Pigie Yesu makofi mengi, piga makofi na vigelegele. Haleluya! Sikia, baba yangu akanipa punda, akasema beba mihogo.